Vita nyingi ambayo Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan anaendelea kupambana nayo ni kuhakikisha anamtua mwanamke kuni kichwani, na hiyo nimeibeba na tumeibeba kama wabunge. Ni ajenda yetu ya kuhakikisha tunamsimamia Mheshimiwa Rais kumsaidia jambo hili na azma yake iweze kutimia, na hivyo ndo nimeanza kwa wilaya ya Urambo. Lakini vile vile katika kuchakata tulianza kuona tuanze na watu gani. Tuliona tuanze na wajasiriamali, lakini vile vile tuna watendaji wetu ambao wamekuwa ni nguzo kwetu katika vipindi vyote, wamekuwa wakitushika mkono, wakituunga na wakihakikisha kuipatia sifa wilaya yetu ya Urambo kwa matokeo ambayo yanaridhisha. Walimu oye! Waratibu wa elimu oye! Lakini vile vile wajasiriamali ambao ni mama zetu wanaopambana kuhakikisha wanainua uchumi wa wilaya yetu na wanalipa kodi na ni walipa kodi wazuri sana, ndugu katibu na mwenyekiti wa wilaya. Kwa hivyo leo tutagawa mitungi hii ya gesi kwa makundi hayo ambayo umepata mwaliko. Ukianza kutumia gesi hutotamani mkaa, hutotamani kuni, kwa sababu gesi inakuacha katika mazingira safi.
Nipende kutoa pongezi sana za dhati kwa mbunge wetu Jacqueline, amekuwa ni mwepesi sana kurudi. Yeye ni mbunge wa mkoa mzima, wilaya zote katika mkoa huu ziko chini yake. Kwa hiyo jambo analofanya Urambo ndio analifanya Igunga, Kaliua, Nzega, Sikonge, Uyui, Tabora mjini. Kwa ana kazi kubwa sana mbunge huyu wa mkoa wetu wa Umoja wa Wanawake. Tunapongeza sana mbunge kwa juhudi unazozifanya. Tunaona kwenye mitandao pia na kwenye za kidunia huko jinsi unavyochapa kazi. Na sisi wana Urambo tunafurahi sana, tunajisikia kwamba tuna kijana wetu mpambanaji anayefanya kazi vizuri katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Natoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa mbunge wetu viti maalum ndugu Jacqueline Kainja kwa hii zawadi ambayo ametupatia sisi wataalamu kwa upande wa elimu, lakini pia kwa wajasiriamali. Na niahidi tu kwamba tutakuwa mabalozi wazuri katika matumizi mazuri ya nishati ya gesi.